Jamani, habari za saa hizi. Inawezekana mkaniona mgeni kidogo, wengine mkaniona mwenyeji, lakini niko hapa Mwanza ninapita njia. Imebidi nizungumze kwa sababu ni kawaida yangu pale ambapo naona hali ya mambo inakwenda sio, na mimi lazima nizungumze kama mwanaharakati huru, na nimekuwa nazungumza mara nyingi sana kuhusiana na kinachokwenda katika nchi yetu, hususan yanapotokea matukio ambayo yanalenga aidha kuidhoofisha serikali yetu ama kuidhalilisha serikali yetu. Mimi lazima utaniona tu na nitazungumza. Niwashukuruni sana ndugu waandishi wa habari kwa kuweza kufika hapa, na kwa kweli sikuamini kama mtakuwa wengi kiasi hiki. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa mwanaharakati huru Cyprian Majura Musiba Nyamagambile. Niko hapa kuzungumza hoja kadhaa. Hoja ambayo ni kubwa zaidi inamhusu Tundu Lissu, lakini hoja nyingine inamhusu Freeman Aikael Mbowe ambaye jana tu, siku ya jana ameshambuliwa. Lakini hoja namba tatu, kuna watu wanatumia majina yangu mimi na picha yangu kuwatukana viongozi wa serikali, wakiwemo viongozi wa vyombo vya dola na mengineyo, lakini pia nitaruhusu maswali. Kwa kwanza, naomba nianze na hili swala la Tundu Lissu, na ningeomba nisome kwa sababu nisije nikaenda nje ya utaratibu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, waandishi wa habari, habari za leo na poleni kwa ujenzi wa taifa. Nawashukuruni sana kwa kuja na kunisikiliza mawazo yangu, maoni yangu na kila ambacho nitawasilisha mbele ya wananchi wenzangu wa Tanzania. Moja, mkakati wa Chadema dhidi ya Tundu Lissu. Kumekuwa na watu hawajui kitu gani kipo ndani ya chama hicho, na kwa nini Tundu Lissu akafikia kama alivyokuwa. Mkakati wa kupigwa risasi makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kwa ajili ya kumfanya awe mgombea urais sasa umekamilika, na niliwahi kusema huko nyuma kwamba mashambulio la Tundu Lissu halikuwa la kawaida na lilitokana ndani ya chama chake. Kikao cha kwanza cha kupanga kumshambulia Tundu Lissu kilipangwa na uongozi wa Chadema tarehe 5 mwezi wa 7 2017 Mikocheni B, Dar es Salaam, nyumbani kwa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe, ambacho kilihudhuriwa na Freeman Mbowe mwenyewe, Deogratias Munisi mtoto wa kiume wa Mbowe na wa nje ya ndoa, John Mrema, Adam Bakari ambaye alikuwa ni dereva wa Tundu Lissu na Emmanuel Singo ambaye ni marehemu, ambaye ndiye aliongoza shambulizi la Tundu Lissu kwa kuahidiwa milioni 50. Tarehe 6 mwezi wa 7 2017 kikosi cha Emmanuel Singo kilitoka Dar es Salaam na kuelekea Dodoma kama kikao cha pili ambacho kilikaa Area D nyumbani tena kwa Freeman Mbowe kwa ajili ya mikakati hiyo hiyo ya shambulio la Tundu Lissu. Nakumbuka dereva wa Tundu Lissu pia alikuwepo. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 9 2017 Tundu Lissu alishambuliwa na baadhi ya viongozi wa Chadema walipokwenda Nairobi wakawa na kikao pale maalum kabisa na cha siri ambacho kilikuwa ni kupanga namna ya kuwasingizia ama kuisukumia serikali kwamba ndio imehusika na shambulio la Tundu Lissu, na walifanikiwa kumtaja moja ya mawaziri wa serikali ya awamu ya 5 kwamba alihusika na shambulio hilo. Nyumbani kwa Tundu Lissu huwa kuna vijana wawili huwa wamekuwa wanalinda. Yaani pale huwezi kuingia, kuna vijana wawili ambao wana mafunzo mazuri kabisa ya karate. Walikuwa wanakaa ndani, sio nje. Acha wale walinzi wa getini. Na dereva wa Tundu Lissu amekuwa na kawaida, wakati akiwa anaelekea nyumbani anapiga simu kwanza, bwana tuko njiani tunakuja. Lakini siku hiyo Bakari Adam Bakari hakupiga simu, na mpaka wanafika hapo nyumbani hakuna mtu aliyekuwa na taarifa. Na wakati Tundu Lissu anashambuliwa, Adam Bakari ambaye ni dereva wake alishuka chini akawa amejificha huku chini ya uvungu, na dereva Tundu Lissu ndiye alijua kila kitu, mpango wote alijua. Na baada tu ya Tundu Lissu kushambuliwa, Adam Bakari ambaye ni dereva wake alimpigia John Mrema simu, akamwambia njoo, tayari tumeshakamilisha hilo tukio. Dereva Tundu Lissu alikuwa na simu mbili. Alichofanya John Mrema ni kufika na kuchukua zile simu za Tundu Lissu mbili, akatokomea kusikojulikana. Lakini cha ajabu na cha kujiuliza, unapigwa risasi 30 alafu dereva wako hata risasi moja hakuna iliyompata. Risasi 30, dereva wake hata moja haikumpata. Na akajipakapaka tu zile damu zile. Sasa hapo lazima Watanzania wenzangu tujiulize, ili tukio lilikuwa ni la aina gani? Tundu Lissu amekuwa na wafadhili na mpaka anatangaza kugombea urais anao wafadhili. Wafadhili hao miongoni mwao ni ile taasisi ambayo inatetea ushoga duniani, na kuna picha ambazo ziliwahi kutoka mpaka kwenye magazeti, kapiga nao picha. Of course wamemwahidi karibu milioni 600 kwa ajili ya fomu na uchaguzi, lakini pia amemwahidi karibu magari 5,000 ambayo yatasaidia kwenye kukamilisha kampeni zake hizo kama atasimamishwa na chama chake cha Chadema kugombea urais. Hotuba yake ya jana ilijaa maneno ya kejeli, kashfa na chochezi badala ya kutoa hoja zinazomsukuma kugombea. Alijikita kumshambulia rais na viongozi wa serikali. Lissu anajua kwa sasa ni ngumu kupata nafasi ya urais kutokana na mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Itakuwa ni ajabu sana kwamba Watanzania waone ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Anajua kwamba hawezi kuwa rais wa Tanzania. Maybe anaweza kuwa rais wa kikundi cha wanaharakati. Inawezekana akawa rais wa wanaharakati, hiyo inawezekana kabisa, lakini sio rais wa Tanzania. Mafanikio ya Rais Magufuli ni makubwa sana, ambayo baadaye nitasema pia, kwa sababu huwezi kuzungumza haya aliyozungumza Lissu alafu usizungumze rais kafanya nini. Nitagusia na nitaomba ruhusa yenu ili niweze kuzungumza pia. Ugomvi wa Lissu na Mbowe ulitokana na nafasi ya wenyekiti, na yawezekana Watanzania wasijue kwamba Mbowe na Lissu hawapatani kabisa, ni paka na chui. Na ugomvi huu kiini chake kilianza tangu mwaka 2016 ambapo Tundu Lissu alionyesha kutaka kugombea nafasi ya wenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na Freeman Mbowe kwa mtu ambaye anajaribu kumtikisa tikisa hanaga utani na mtu. Kwa hiyo ni ugomvi ambao upo na sio kwamba unajificha. Uthibitisho na uhalisia wa mvutano wao ni kitendo cha Lissu kutaka Freeman Mbowe ahojiwe pia na vyombo vya dola. Alitamka Lissu akiwa Alabama nchini Marekani, alitamka kwamba vyombo vya dola vimchunguze Mbowe kutokana na shambulio langu. Sasa hapo ndo utajua kwa nini mtu ambaye ndo kashambuliwa anamtuhumu mwenyekiti wake na anashawishi vyombo vya dola viweze kumchunguza naye kutokana na hilo shambulio. Mwaka jana kama nilivyosema, Lissu alizungumzia hayo, lakini kikubwa hapa ni kwa nini alishambuliwa. Chadema walikuwa na mpango wa kutafuta mgombea, lakini watamtafutaje huyo mgombea? Lazima watengeneze sanaa. Hiyo ilikuwa yani haingia akilini eti serikali inakutaka wewe afu ikukose. Haipo dunia nzima, hamna. Yani serikali iseme inamtaka mwanaharakati huru Cyprian Musiba, hauwezi ukapona. Dunia nzima, iwe Marekani, iwe China, iwe Tanzania, iwe Kenya, hauwezi kupona.
Eti kuguseguse tu alafu inakuacha. So what? Ilikuwa ni sanaa ambayo sasa imetimia. Anakuja kugombea urais kwa kutegemea huruma ya wananchi kwamba alishambuliwa. Yaani wananchi wamuonee huruma pamoja na ukichaa wake na akili zake mbovu na ujinga wake na upumbavu wake, achaguliwe kuwa rais wa Tanzania. Itakuwa ni ajabu sana. Historia ya Tundu Lissu na Acacia najaribu kuwapa ambayo amekuwa anayafanya. Na mwaka 2011 kuna mauaji yalitokea Nyamongo. Na baada ya mauaji hayo kuna mtu anaitwa Deo Mwanyika, walishauriana na Tundu Lissu, tufanye nini ili kuwazuia vyombo vya habari visiweke wazi mauaji haya. Tundu Lissu alimshauri na kwa kweli walifanikiwa kuzima hiyo habari isitoke, lakini hali halisi ni kwamba Nyamongo kule hali ilikuwa mbaya sana. Kwa upande wa wananchi hali ilikuwa mbaya, kwa upande wa mifugo hali ilikuwa mbaya, na kuna baadhi ya ndugu zetu kule Tarime walikufa na hakuna mtu asiyejua. Lakini Tundu Lissu ndo alikuwa wakili na mwanasheria wa migodi hao wawekezaji wa migodi ya Acacia, na hata Barrick kwa mbali wao ndo walikuwa wanasheria wao, na walikuwa wanapata mafedha mengi sana. Sasa mtu anatetea watu ambao wanawapa sumu wananchi, analipa pesa nyingi, alafu mtu huyo huyo ndiye anataka awe rais wa Tanzania. Na leo hii amekimbilia nje, amezunguka dunia nzima, anawaomba wawekezaji ama marafiki wa Tanzania wa kihistoria kuinyima Tanzania misaada. Watoto wetu wakose kwenda shule kwa sababu yake. Wahisani wamekuwa wanasaidia kwenye miradi mbalimbali ya maji, elimu, barabara, umeme vijijini. Yeye anazunguka dunia nzima anasema Tanzania inyimeni misaada. Maana yake hata ndugu zake walioko Singida Mashariki na wenyewe wanyimwe misaada. Alafu leo anataka kuwa rais wa Tanzania. Ndio maana anasema labda rais wa wanaharakati, kama rais wa online, kama rais wa kwenye mitandao inawezekana, lakini kuwa rais wa Tanzania sina hakika. Na moja ya mivutano mingine ambayo inatokea ndani ya Chadema pale, Freeman Aikaeli Mbowe anataka Msigwa ndio agombee urais kupitia Chadema. Saidi Kubenea, John Heche wanamtaka Lissu. Boniface Jacob anamtaka Msigwa. Kuna figisu hapo inaendelea si ya kawaida. Na figisu hiyo, kama wananchi msipokuwa makini, mnaweza mkaingizwa mkenge. Mimi kama mwanaharakati huru nasema haya kwa nia njema sana. Hatuhitaji kuona Tanzania inaingia kwenye machafuko, kwenye ukanda, kwenye vita, kwenye dini kwa sababu ya mtu au kwa sababu ya chama. Hii ni nchi ambayo ilitafutwa, ikatengenezwa, ikaumbwa, na amani hii sio kwamba ililetwa yenyewe. Waasisi wetu walitengeneza. Leo Mchaga anaweza kukaa Mara, Msukuma anaweza kukaa Geita, anaweza kukaa Bukoba, anaweza kukaa Lindi, ukajenga nyumba ukaishi. Ndio utamaduni wa Mtanzania. Watanzania tuna utamaduni wa kuanza kushikana uchawi kwa sababu ya udini, kwa sababu ya ukanda, kwa sababu ya kabila lako. Haipo. Na mtu kama huyo anahitaji kushughulikiwa vibaya sana. Anataka kuentertain amani yetu ipotee. Sasa Chadema wanafanya sanaa ambayo ni kutaka kwa convince wananchi wa waamini kwamba wao wanaonewa na pengine serikali hii inawaonea. Lakini ngoja niwakumbushe tu jambo dogo. Absalom Kibanda ni mwandishi wa habari maarufu sana Tanzania. Aliwahi kutolewa jicho. Haikuwa serikali ya Magufuli. Mbona hatukumwona Kibanda akakimbia nje akaenda kuishi uhamishoni? Kwa nini Tundu Lissu anashambuliwa anakimbilia nje kwenda kwa uhamishoni na kuanza kutangaza nchi yetu mambo ya ovyo ovyo? Tulikuwa na mwandishi anaitwa Mwangosi. Nilikuwa nafanya naye kazi mimi. Aliuliwa kifo kibaya sana Mwangosi. Ulikuwa ni utawala wa Magufuli. Kwa hiyo kuna masanaa ambayo yanatengenezwa hasa kwenye uchaguzi Ionekane kwamba serikali ya awamu ya tano inafanya mambo ambayo sio. Lakini mimi nawaambieni chama cha Chadema ni chama hatari sana. Na ndio maana mimi kama mwanaharakati huru ndio pekee naweza nikawasema. Najua wana magenge mengi ambayo yanavamia vamia watu na kuwaletea shida. Sasa hivi wana genge linaitwa Kimbunga, linajipanga kwenda kuvamia mabalozi wa nyumba kumi na watahadharisha tu serikali na baadhi ya vyama ili watu wasitoke kwenda kupiga kura. Hilo genge linaitwa Kimbunga, linaongozwa na Boniface Jacob, diwani wa Ubungo na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na mfuasi namba 1 wa Freeman Mbowe. Kwa hiyo Tanzania, naombeni sana tuwe makini na mwenendo wa mambo unavyokwenda. Amani hii ikitoweka haiwezi kurudi. Tanzania haina mbadala. Amani hii haina mbadala. Wenye wajibu wa kulinda amani hii ni Watanzania wenyewe, ni sisi wenyewe. Hakuna mtu kutoka Marekani anaweza kuja kulinda amani hii. Hawezi mtu kutoka Kenya akaja kulinda amani hii. Na uchaguzi huu usije ikawa chanzo cha Watanzania kuvurugana na kupigana na kutoana macho na ngeu. Kwa hiyo wawe makini sana na sanaa ambazo zinachezwa na Chadema. Lissu aliwatetea Acacia wakati wananchi wa Tarime wakiwa wanataabika kwa sumu, wanakufa, ng'ombe wanakufa, viumbe vyote vilikuwa vinakufa. Leo anataka agombee urais. Nani anamtunza Tundu Lissu Ubelgiji? Kuna mtu anaitwa Jeffrey Smith, alikuwa naye kwenye mambo ya sheria na ndio alikuwa anatetea hao watu wa migodini. Jeffrey Smith ni Marekani, nafikiri ni kachero wa mataifa hayo. Unakuwa rafiki wa wazungu ambao wanakuja kufuatilia mambo ya Tanzania, alafu anakwenda kuexpose huko nje, alafu inakuwaje? Alafu unajiita ni mzalendo na unataka kuwa rais wa Tanzania. Ni mambo ambayo hayana maana. Freeman Aikaeli Mbowe, hili ni kitu ambacho nimekishtukiza hatuna, ndio maana hata sijachapa kwa sababu nimeangalia eti usiku wa leo kashambuliwa. Ni sanaa zile zile zinaendelea na huruma inaendelea, wanatafuta huruma tu. Hawa watu ni wahuni. Unajua Chadema ni chama cha kihuni sana, genge la wahuni fulani hivi, wanatafuta huruma tu. Mbowe ana walinzi, labda tusaidiane, ana walinzi, anatembea nao wanazidi 6. Nakumbuka kuna mlinzi wake mmoja hivi ana mkono kama chuma, akikushika hivi unaweza ukakatika hata mkono. Lakini hao walinzi walikuwa wapi? Mbowe akachomoka saa 6, saa 7 anatoka kwake, alikuwa anaenda wapi? Anakaa site 2 pale Dodoma, imejaa watu. Unatoka saa 7 unaenda wapi wewe mwenyekiti wa chama? Haya masanaa mengine ni ya kijinga sana. Lakini unajua Mbowe anafikiri Watanzania wote ni wajinga. Kuna mtu anaitwa Joyce Nkia, kuna mtu anaitwa Grace Kiwelu. Hao wote ni wapenzi wake Mbowe. Na taarifa zilizopo alikuwa anakwenda kwa Grace Kiwelu. Kachomoka kwake anakimbilia kwa nyumba ndogo. Kakutana na wahuni huko, pengine hata waliomfanyia uhuni ni hawa, labda hawa wakina Joyce Nkia. Inawezekana, natoa mfano. Saa 7 usiku unaenda kwa mwanamke mwingine, unatoka kwenye familia yako. Alafu watu walivyo waajabu sana, tayari wakina Lema wanaanza kutengeneza hivi hivi. Jamani, unajua wakati mwingine rais wetu mwe mnamuonea huruma. Kuna mambo mengine ni ya kijinga sana, ya kipuuzi sana, ya kitoto sana. Hivi rais anaweza kutengeneza issue ya kijinga kama hii? Yaani mtu unaenda kwa demu wako huko, umepigwa na vibaka, alafu unamsakizia rais. Mimi naomba sana vyombo vya dola wajaribu kufuatilia watu waliomshambulia Mbowe na watoe taarifa kwa wananchi wa Tanzania, na taarifa yenyewe iwe wazi, Ili waliohusika wote, kama ni vibaka, kama ni hao labda rafiki wa wanawake wake wa pembeni wengine, ijulikane na wakamatwe na wachukulie hatua kali sana za kinidhamu na za kisheria. Lakini kama kuna mchongo wowote ndani ya Chadema, na wenyewe ujulikane. Sababu ni ujinga sana. Wanatengeneza matukio, wanatengeneza matukio, alafu baadaye wanaanza kusema hichi hichi wala hichi. Maana inawezekana akawa hata Zubeda Sakuru tu amekasirika, kwa nini Mbowe anakwenda zake kwa Grace Kiwelu, ametengeneza wahuni wanaenda kumshambulia huko. Wote ni wabunge hao. Kwa mimi naombeni sana Watanzania tuwe makini na mataarifa haya ambayo wakati mwingine yanaleta taharuki kwa wananchi, yana lengo ya kumdhoofisha Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake, yana lengo la kuichafua Tanzania, yana lengo ya kuchafua viongozi wetu, lakini pia kuchafua Tanzania na wananchi wote wa Tanzania. Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika chini ya serikali hii. Nadhani tunge-entertain hayo. Mambo ya kufanya sanaa ili wananchi wakuonee huruma, halafu wakuchague, halafu uonekane wewe ndio wa maana sana kuliko vyama vingine au kuliko wananchi wengine, ni mambo ya kijinga sana. Ndio maana mimi kama mwanaharakati huru nasema hapa kama mwanaharakati huru, na sijatumwa na serikali wala mtu yoyote. Naomba mtafasiri hivi. Na nimekuwa naongea haya, huu ni mwaka sasa unaenda wa 5 au wa 4. Kwa sababu tuna wajibu wa kusema yanayoendelea katika nchi yetu. Kavunjwa mguu ni story. We mwenyekiti wa chama unatoka saa 7. Hao walinzi walikuwa wapi? Familia yake na maana pale Dodoma mimi, hata mimi pale kwake wanapita naenda kwa Kitwanga. Wako jaenda Kitwanga. Kutoka kwa Mbowe kwa Kitwanga tu hapo. Familia yake ilikuwa wapi? Walinzi wake walikuwa wapi? Masanaa haya hayana tija. Watafute kuambia wananchi ni mambo gani ambayo pengine wanaona serikali haijafanya. Wao waeleze kwa wananchi, sio kufanya sanaa na kutafuta huruma tu kwamba uchaguliwe kwa sababu ya umeshambuliwa eti mguu umevunjika. Ndio maana nimewaambia ugomvi wa Tundu Lissu na Mbowe na kwa nini kile chama kimegawanyika. Mbowe mahusiano yake na wabunge wale wa kike baadhi walioko mle kwenye chama chake nimewasema, lakini kwa sababu chama chao kinaonekana sasa kina lose, wanatafuta ni namna gani ya kunyanyuka kwenda juu kupitia kwa wananchi. Sasa mimi wakati mwingine huwa naongea maneno magumu sana, wakati mwingine usipokuwa makini unaweza ukaingia chini ya meza. Mimi ndio nilivyozoea na naongea kwa sababu it's confidence. Mimi naongea vitu ambavyo vinasaidia taifa. Nchi ipo na lazima iendelee kuwepo. Na umoja huu na amani hii italindwa, si kwa kubembeleza mtu, italindwa hata kwa nguvu zote. Ili mradi watu kama wa Mwanza wafanye kazi zao, wafanye shughuli zao bila kuwa na taharuki au wasiwasi wowote kwamba kuna kitu kinatokea. Wajibu wa kiongozi wetu mkuu wa nchi ni kuhakikisha kwamba raia wake wako salama tu, na anafanya, anawajibika sana. Na vyombo vya dola vinafanya kazi kubwa sana. Kwa kweli vinafanya kazi kubwa na tunapaswa kuwashukuru sana kwa kazi wanaoifanya. Kwa hiyo Tundu Lissu, Mbowe na chama chao waache sanaa. Nimewaelezea mwanzo walivyokaa Mikocheni B, wakatoka Mikocheni B wakaenda Area D Dodoma. Baada ya Area D kuna mtu anaitwa Emmanuel Singo, ndiye alikuwa dereva wa hicho kikosi kilichomfanyia uhuni Tundu Lissu. Emmanuel Singo alikufa guest Temeke tu. Eti alikuta tu amekufa, wakasema kajinyonga. Wanakwenda pale guest hawajakuta hata kuna kamba wala chochote, kajinyongaje? Singo ndiye ambaye aliahidiwa milioni 50 baada ya kutekeleza shambulio la Lissu, na Singo alitishia kusema kwenye vyombo vya habari. Alimwambia Mbowe, mimi nitasema sasa. Ndani ya siku mbili tatu atu Singo eti kanyongwa tu, anasema eti kajinyonga. Unaweza kajinyonga kijinga vile? Na kwa nini Tundu Lissu alidai Mbowe naye achunguzwe kwenye hilo tukio? Kwa hiyo Tundu Lissu hana hoja za msingi sana. Mheshimiwa Rais Magufuli amefanya mambo mengi. Wakati namalizia, Maana Sirro, alafu kwenye jina pale umeandika Musiba na picha yake umeweka. Kwa hiyo nimekwenda kufungua kesi hapa Mwanza, nimefungua hiyo kesi jana. Nazungumzia sasa walionidugua na ndio hao hao. Kuna mtu anaitwa Goodluck Haule na kuna mtu anaitwa George Grinch. Wanachukua picha zangu, wanaweka majina yangu. Ametukanwa Mheshimiwa Bwana Sirro, ametukana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ametukana Mwigulu Nchemba, ametukana Dr. Moleli, ametukanwa viongozi wengi wakubwa, hata Mheshimiwa Rais alikuwepo. Ni mambo ya kipumbavu sana kuchukua jina la mtu na picha yake unaanza kutukana viongozi. Maana yake ni nini? Na wakati mwingine mimi najiuliza, kwani nimekuwa maarufu kiasi hicho kwamba unachukua jina langu na kutukana watu, unahofia nini? Kwa sababu mimi ni mtu wa kawaida sana, natoka familia maskini sana, sina chochote mimi. Lakini kwa nini uchukue jina langu na picha yangu unamtukana rais, unamtukana IGP Sirro, unamtukana, yani wametukana viongozi wengi tu. Kwanza ni waombe radhi viongozi hao waliotukanwa. Hiyo account sio yangu na sifikirii kuwatukana viongozi wangu. Of course walinitia pressure. Ningekuwa na kisukari au pressure mngeweza kunikuta hata niko mortuary, lakini kwa kweli nilipata pressure sana. Kwa sababu ukifanya hivyo wao wanafanya hivi, ukifanya hivyo wao wanafanya hivi. Na wanatukana tu viongozi, wanarusha mapicha ya ngono kupitia sura yangu na majina yangu. Sasa nimewafungulia kesi hapa Mwanza, MW mkwaju RB mkwaju 4328 mkwaju 2020 ya tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka huu. Nimesikitishwa sana na jambo hilo kwa sababu wametukana watu ambao mimi nawaheshimu sana, lakini ndio siasa, ni msimu wa siasa. Wakati mwingine lazima pia ujiamini, tuseme ni siasa na mambo hayo yanapita. Ukiwa na wasiwasi sana unaweza ukajikuta unakufa ghafla na watu wakashangaa, wakafikiri kwamba umepigwa sumu, kumbe ni wasiwasi wako tu. Kwa hiyo akaunti yangu hiyo imeduguliwa na kwa kweli inasikitisha kwa sababu wanarusha mambo ya hovyo sana. Na muombeni sana viongozi hao ambao wamechafuliwa kupitia akaunti hiyo. Wamuombe tu Mwenyezi Mungu, ni siasa. Na anashauri TCRA pamoja na cyber, kitengo cha cyber cha polisi wajaribu kuwafuatilia watu, kwa sababu ni wasipokuwa makini na mitandao ya kijamii itatuingiza kwenye vita, hasa Facebook, Twitter na Instagram. Tunisia machafuko yalianzia kwenye Facebook. Nchi za Kiarabu zote ni Twitter. Sasa kama mtu anaingia kwenye Facebook anamtukana Mheshimiwa Rais matusi makubwa sana, alafu cyber wapo wamekaa, vyombo vya dola vimekaa, unategemea nini? Kwa sababu ukitaka kuangusha nchi anzia kwa aliye juu. Sasa serikali naishauri sana kwa nia njema sana isiruhusu hawa watu wanaomtukana rais kupitia Facebook, Twitter na Instagram, iwabane hawa watu. Na wakati wa uchaguzi ndo yatakuwa mengi sana. Viongozi wetu watadhalilishwa sana, watatukanwa sana, wengine wako nje. Na wakati namaliza maliza, naomba pia nimgusie mtu mmoja anaitwa Kigogo 2014. Ni akaunti ambayo inaendeshwa na Watanzania wako hapa hapa, lakini hao wanaotukana tukana wako nje wote. Naomba niwe narudia rudia kwa sababu tukimwacha tu aendelee kufanya upumbavu wake atakuwa anajua kwamba hatumjui. Huyu ni Mtanzania aliyezaliwa Ifakara mkoani Morogoro, na baba yake mzazi anaitwa Mzee Abdalla Mlawa. Nazungumzia Didier Abdalla Mlawa. Didier Abdalla Mlawa kwenye mabano Kigogo 2014. Baba yake anaitwa Mzee Abdalla Mlawa, na sasa hivi ni mgonjwa sana, mgonjwa. Yuko mautiuti. Na mshauri arudi aje amtibu babake. Kwa sababu kwa Ulaya huko, hapo Uingereza anapoishi hapo, kuna siku atafukuza Waswahili wote, ataenda wapi?
Huyu bwana ana watoto wawili, Didi Abdalla Mlawa aka Kigogo 2014. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Jessica Didi Abdalla Mlawa, ambaye mama yake mzazi anaitwa Jaru Franco, anaishi Mwanza hapa. Huyu Jessica na mama yake huyo wanaishi hapa Mwanza. Alafu alivyo mpumbavu anajua hajulikani. Na huyo mama ndo anahangaika kumsomesha huyo mtoto wake, huyo binti yake. Yeye yuko kazi yake ni kutukana tu, analipwa shilingi milioni 1 kwa mwezi kwa ajili ya kumtukana rais na serikali yake. Nonsense. Mtoto wake wa pili anaitwa Darlin Didi Abdalla Mlawa. Mama yake mzazi anaitwa Aida Mwaseba, anaishi Kimara, Dar es Salaam. Hao ni watoto wa Didi Abdalla Mlawa. Didi Abdalla Mlawa aliwahi kufungwa gerezani kabisa, miaka 3 jela. Alipata msamaha wa Mheshimiwa Rais 2016, akatoka jela. Leo ndo anamtukana Mheshimiwa Rais kipuuzi hivyo. Alikuwa amejenga nyumba yake hapo Kimara hapo, ikapitiwa na barabara hapo, si ndo hasira zenyewe hizo sijui. Huyu bwana mama yake alifariki mwaka jana na alitaka kupigana risasi na mdogo wake. Alikuwa anagombea maiti ya mama yake. Huyu Didi Abdalla Mlawa anagombea maiti ikazikwe Ifakara, na alikuwa anaungana na baba yake mzazi huyu Mzee Abdalla Mlawa. Mjomba huyu yani kwa maana ya kaka wa huyo marehemu mama yao na mdogo wake wanataka maiti ikazikwe Mbeya, kwa sababu huyu mama alikuwa ni Mnyakyusa, na walishinda maiti ya huyu mama, mke wake Mzee Abdalla Mlawa alizikwa Unyakyusani huko Mbeya. Nataka tumuonyeshe kwamba anajulikana, yani aache upuuzi wake. Watu wengine wakiingia mule ile misikule ile inayomfuatafuata ile, wanafikiri kwamba ni mtu wa maana sana. Umefungwa jela, umepewa msamaha na rais, alafu unaendelea kufanya ujinga tena. Ushauri wangu mimi kwa serikali kuhusiana na hii akaunti, moja, waandike taarifa, atangazwe kama gaidi au muhaini namba 1 Tanzania. Ni ushauri wangu. Picha yake isambazwe kwenye viwanja vya ndege vyote Tanzania na kwenye balozi zote Tanzania, na atangazwe gaidi na muhaini namba 1 Tanzania. Sasa kama wafungwa wanaweza kubadilishana, wafungwa wako Israeli wanapelekwa Palestina, Palestina wanapelekwa Israeli. Kwa nini sisi kama serikali tusiombe serikali ya Uingereza? Kiserikali tunamtaka huyu mtu kwa sababu ni anahatarisha amani ya Tanzania. Kwa sababu hapa Tanzania wapo Waingereza, wako Marekani, wako si Waisraeli, wageni wote wako hapa. Tumtangaze tu na tuombe, watatusaidia. Wazungu wapendagi mambo ya kijinga. Maana kuna maakaunti humu mengine mengi mengi tu. Zitto Kabwe ni kati ya Watanzania wachache ambao wamemtengeneza huyu. Kwa sababu akaunti ya Kigogo 2014 ilikuwa ya dada mmoja anaitwa Alifia pale idara habari maelezo. Niliwahi kusema nyuma, alikuwa ni afisa habari wa TFS. Anaongea kama mimi hivi, mara ghafla akadondoka chini akafia hapo. Huyu dada amezaa na kiongozi mkubwa sana wa serikalini, sasa hivi ni balozi huyu jamaa. Ndiye alikuwa anatumia origin ya hii account Kigogo 2014, na ilikuwa Jamii Forum. Baadaye akaichukua mtu mmoja naye mzee mzee hivi mjinga mjinga hivi, akaanza kutukana sana serikali. Nilivyomweka wazi pale Dar es Salaam akaingia mitini, maana ni familia moja. Huyo jamaa alikuwa anatumia hii account na huyu aliyezaa na huyo dada aliyefariki ambaye ndo alikuwa anajiita Kigogo ndani ya Jamii Forum, akaingia mitini. Wakina Zitto wakaona hii account inaweza kutusaidia. Nakumbuka walikaa Membe, Zitto, Maximilian Melo, wamekaa kaa wengi, kina Fatuma Karume, kina Maria Sarungi. Wakasema hii tuichukue hii. Na huyu jamaa huyu Kigogo huyu mjinga huyu aliyemtorosha ni Ole Ngurumwa. Kampitishia Kenya, kaenda zake UK. Ole Ngurumwa, mataasisi haya ya haki za binadamu sio haki za binadamu. Hiyo ndo historia fupi ya huyu mjinga huyu. Kwa hiyo mimi ningekuwa mimi ndo nina mamlaka, ningekuwa mimi.
Zitto angekaa ndani, msingemuona tena kabisa kabisa. Fatuma Karume angekaa ndani, msingemuona tena. Maria Sarungi msingemuona kabisa kabisa, msingemuona. Hata Bernard Membe. Kwa sababu tukientertain ujinga huu, yani wanamtukana rais, wanamdhalilisha rais na nchi hii, wanadhalilisha tu. Halafu kisa wewe ni mtoto, uliwahi kuwa mtoto wa rais au si wewe ulikuwa waziri wa mambo ya wapi huko? Kaa ndani hapo. Mbona mwalimu alimweka Jumbe tu akakaa hapo ndani mpaka akazeekea huko? Haya mambo sio ya kuyaoneonea aibu aibu tu. Yaani mkitaka kuendesha nchi, endesheni nchi kwenye mstari basi. Na mtu yote anayevunja sheria anachukulia hatua tu kwa mujibu wa sheria. Usimuonee mtu. Ikithibitika umefanya kwa mujibu wa sheria, huyo mtu unamficha tu, wala hakuna sababu ya kuoneana huruma. Kwa sababu yeye ana target gani, anataka kuharibu nini katika nchi yetu? Sasa nimalizie na mafanikio ya Mheshimiwa Rais Magufuli wakati naelekea mwisho, kwa sababu hotuba ya Tundu Lissu ilikejeli sana mambo haya. Hajawahi kufanyika. Ni mpumbavu sana huyu jamaa. Mnivumilie tu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, naomba nitoe sasa mafanikio ya Mheshimiwa Rais Magufuli kwa miaka 5 kwa haraka haraka. Najua wengi mnaijua, mnaifahamu, lakini naomba nikumbushe tu kwa ruhusa yenu wananchi na waandishi wa habari. Mheshimiwa Rais Magufuli amefanya miradi mingi sana ya kimaendeleo. Moja ni lile bwawa la Nyerere ambalo sasa limefika karibu 40% linajengwa. Reli ya kisasa ya SGR ambayo karibu trilioni 7, na hizo pesa ni za Watanzania walipa kodi. Ukiangalia Ubungo interchange pale Dar es Salaam inakaribia kumalizika, ni bilioni 188.8. Alafu Tundu Lissu anasema haoni tu, yani yeye haoni, anakejeli kejeli tu, wakati rais anatubadilishia nchi hii iende kwenye sasa ule uchumi wenyewe wa kihakika. Watu walipenda kuona Tanzania ni ile ile, haibadiliki. Sasa Tanzania inabadilika kwa kasi. Serikali hii imefuta kabisa migogoro ya wakulima na wafugaji. Tulikuwa tunasikia migogoro kila siku, watu wanapigana, wanauana. Hili ilikuwa ni dili za watu. Watu walikuwa wanakula fedha, walikuwa wanapata fedha kwa sababu ya migogoro ya wakulima na wafugaji. Habari ya ujambazi sasa Tanzania hakuna. Mabenki yetu yako salama kabisa, yani watu wanaishi vizuri tu. Unaweza ukafanya biashara hata mpaka saa 9 usiku hamna anayekugusa. Tundu Lissu haoni. Kuna meli mpya za Victoria, kwa mfano MV Victoria na MV Butiama ziko hapa Mwanza na suni wataikabidhi serikali. Ni mabilioni ya fedha. Tundu Lissu haoni. Kuna barabara ile ya Mwenge kutoka pale Moroko Mwenge. Ni vitu vya ambavyo wengi wanasahau. Watanzania wakati mwingine tunasahau. Karibu njia 6, na ukienda sasa hivi Dar es Salaam imebadilika sana. Hapa Mwanza tu tulipo hapa. Na nategemea kwamba kutakuwa na njia nzuri namna hii, barabara nzuri namna hii kutoka mjini kwenda uwanja wa ndege. Mimi jana nimekwenda kumtembelea mjomba wangu hapo Nyamanoro, nimepotea. Sababu niliwahi kukaa hapa Nyamanoro muda fulani. Nimekwenda jana nimepotea, nazunguka zunguka tu, nikaamua nisepe zangu. Kwa sababu watu wamejenga vizuri na mabarabara, maana yake hawa hawayaoni hao. Mkuu wa mkoa wa Mwanza hapa amejengewa nyumba nzuri na baadhi ya viongozi wengi tu wa nchi yetu wamejengewa nyumba nzuri, na kuna upanuzi wa uwanja wa ndege Mwanza hapa pamoja na jengo la abiria, ununuzi wa rada Dar, Mwanza, Kilimanjaro. Haya yote hayajawahi kufanyika. Tundu Lissu haoni. Elimu bure imesaidia sana watoto wa maskini. Elimu bure. Watoto walikuwa wasomi kwa sababu ya michango michango ya kijinga tu. Ukienda hapo mara si mchango si wa mfagio, si mchango si wa nini, si karatasi. Magufuli kafuta michango yote ndani ya shule za msingi. Alafu hawa wanaompinga pinga hawaoni. Wanatumia karibu bilioni 23 kwa ajili ya elimu bure. Haya yote hayaonekani. Sasa hivi watoto wa maskini wanasoma tu. Vituo vya afya, nakumbuka wakati fulani, wakati ule mzee aliyepita anaondoka, tulikuwa na hospitali karibu 17 tu za wilaya. Sasa ziko zaidi ya 67. Hawaoni.
67. Tunazungumzia mahakama pia, daraja la Selander, Kigongo Busisi, Sibiti. Na hapo Sibiti ndio jimboni, ukitoka hapo kwa Lissu ukitaka unapita tu. Yaani sasa hivi sisi tunaokwenda huku maeneo ya Maramara huku, ukikatisha tu Mkalama hapa Sibiti, unafika Bunda, unaenda kula samaki saa tofuru. Hayaonekani yote hayo. Tumeona namna ambavyo Mheshimiwa Rais Magufuli amedili na corona. Tundu Lissu hayo yote hayaoni. Tuliona majirani hapa walivyopigwa, vizee vilivyopigwa na kunyanyaswa kwenye corona. Lakini rais wetu aliongozwa na Mungu, aliangalia aina ya Watanzania tuliopo hapa, wana mahitaji gani, wanahitaji nini. Wazungu wanasema usipowafungia watu hatukupi pesa. Rais alikataa. Wenzake wamepata pesa, nchi za jirani wote wamepata pesa, lakini nani kafaidika? Sasa hivi wote wanajuta, wote wanajuta, kina Ramaphosa wanajuta, marais jirani wote wanajuta. Lakini Magufuli ameonekana shujaa kwa sababu alichokifanya yeye Marekani wanafanya, sasa Belgium wanafanya, South Africa wanafanya, Austria wanafanya, na nchi nyingi duniani wanafanya. Haya, sasa tuambieni, Marekani sasa hivi hapo kuna maandamano ya kuuliwa kwa George Floyd. Mbona hatusikii tena vifo vinatangazwa? Mbona hatuoni wanavaa mabarakoa? Mbona lockdown haipo tena? Ndio mjue tuna rais ambaye Mungu ndio katusaidia kuwa naye. Ulaya nzima ni maandamano na hakuna cha lockdown, watu wanatoka tu nje. Watanzania tuna wajibu wa kujivunia Mheshimiwa Rais tulionaye, na lazima tumuombee. Popote ulipo, uwe Muislamu uwe Mkristo, tumuombee. Amefanya mambo mengi makubwa. Amelifufua shirika la ndege la Tanzania. Ndege 8 zipo. Mwalimu Nyerere aliacha ndege 11, alivyoondoka zikaondoka zote. Magufuli amezirejesha. Hilo nalo ni jambo baya. Hawaoni. Vyuo vikuu karibu bilioni 400 zinakwenda. Hatuoni maandamano wala chochote kwenye vyuo vikuu. Wakina Tundu Lissu hawaoni. Watanzania wenzangu, ninawaambia kwa sababu nawakumbusha tu, na ni mambo mema niwakumbusheni, kwa sababu wao, na ukiangalia hotuba ya Tundu Lissu ilikuwa ina kejeli sana kuhusiana na serikali hii. Utadhani haoni yanayofanyika na serikali hii. Dodoma pale ametoa Ikulu Dar kuja Dodoma pale. Hata mwalimu mwenyewe aliyeasisi hilo alishindwa. Lakini Magufuli amehama kutoka Dar es Salaam, amehamishia Ikulu Dodoma, na wafanyakazi nyumba zinajengwa pale na Ikulu ipo imeshaisha. Lakini pale Dodoma utakutana na soko kubwa sana la kisasa na stendi kubwa sana ya kisasa. Na kuna uwanja wa ndege ule wa Msalato tayari tenda imeshatangazwa. Hayo yote hawa kina Tundu Lissu hawaoni. Marais wa mitandaoni. Maana amechukua fomu mtandaoni, anatangaza urais mtandaoni, ana matokeo yake anatangaza mtandaoni. Yaani yeye kila kitu anafanyia mtandaoni, tukampeni atapigia mtandaoni tu. Hata sielewi. Pale Singida kuna stendi kubwa sana, wakati mzee anaingia, Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5, imejengwa na ni mkoani kwa Tundu Lissu. Wakati Rais Magufuli anaingia, vijiji ambavyo vilikuwa vinapata umeme vilikuwa karibu 8,000. Sasa ni vijiji karibu 12,000 vina umeme. Ni achievement. Wanataka rais awafanyie nini? Sasa hivi hata kwenye nyumba za nyasi kuna umeme, kuna umeme upo kila mahali. Na umeme haukatiki, hatusikii majenereta tena. Hayo yote wamesahau. Miradi ya maji chini ya Mheshimiwa John Magufuli ilikuwa imefikia 1423, 720 ikiwa imekamilika vijijini na 82 mijini imekamilika miradi ya maji. Na wakumbusheni kidogo Watanzania wenzangu, ili msije mkapotoshwa potoshwa tu na wahuni hawa wakishavuta bangi zao huko wanakuja kusema mambo ya ovyo ovyo tu. Wanatafuta huruma kwa Watanzania. Magufuli anawapenda Watanzania, anawajali Watanzania. Nawaombeni sana Watanzania wenzangu, wakati namaliza, muombeeni sana Mheshimiwa Rais wetu, msaidieni Mheshimiwa Rais wetu, kwa sababu leo hii tulizoea machinga, Boda boda, mama ntilie walikuwa mjini humu ni usumbufu tu, wanakimbizwa kimbizwa tu, walikuwa kama vibaka hivi. Tangu Mheshimiwa Rais Magufuli aingie, hakuna bodaboda, hakuna mama ntilie, hakuna bajaji, hakuna sijui nani anayebuguziwa. Watu wanaingia mijini, wanatoka, wanafanya kazi zao. Kwa sababu asilimia kubwa sana ya Watanzania tulionao wengi tumesoma, baba ni mvuvi, mama ni mkulima. Mama anapika chapati, mama anapika vitumbua, baba anaendesha bodaboda, unafika mpaka chuo kikuu. Na ndoa wengi wengi ndio wamepata madaraka hawa, ni watoto wa maskini tu. Sasa Mheshimiwa Rais Magufuli anajua hayo kwa sababu ametokea familia ya kawaida, na ndio maana anawajali Watanzania wenzake wa kawaida sana. Unamfukuzaje mama anapika vitumbua wakati anasomesha mtoto darasa la kwanza, chekechea, form 1 kwa vitumbua hivyo hivyo, alafu unamfukuza mjini? Rais akaona hawa watu wabaki wafanye kazi zao, wasomeshe watoto wao. Tundu Lissu haoni. Kwa mimi nawaombeni sana, muombeni rais wetu. Na wakati namaliza pia nitumie nafasi hii kuwashukuruni Watanzania wote, kwa sababu nimezungumza muda mrefu sana, miaka mingi sana, mambo haya haya kama mwanaharakati huru ambaye situmwi na serikali, Ikulu, CCM, Chadema, CUF wala TLP. Mimi naongea mwenyewe. Nawashukuruni sana Watanzania, nawashukuruni sana waandishi wa habari wa Tanzania, hususan Mwanza, na waandishi wa habari wote wa nchi hii kwa support mlionipa, kwa mapenzi mlionionyesha, lakini pia wananchi wa Tanzania nawashukuruni sana kwa mapenzi mema mliomuonyesha Mheshimiwa Rais wetu. Mnampa ushirikiano mkubwa sana na endeleeni kumpa ushirikiano. Ana mapenzi mema na Watanzania, ana mapenzi mema na nyinyi Watanzania mlioko nje na mlioko ndani, muombeeni rais wetu. Nawashukuruni sana, asanteni kwa kunisikiliza. Asante. Kama kuna maswali basi. UDP wana nafasi, ni inategemea unashawishi nini Watanzania wakukubali kwamba sera zako zinaweza zikawasaidia. Kwa hiyo kama Chadema watakuwa na sera nzuri, wanaweza kupewa nafasi. Kama CUF akiwa na sera nzuri, wanaweza kupewa nafasi, halikadhalika CCM, halikadhalika vyama vingine. Lakini mimi ninavyoangalia hili dubwana linaitwa CCM ni zito, mpaka uje ulibidue hivi, unahitaji ufanye kazi sana. Kwa mtazamo wangu na kwa maoni yangu, ni chama kikubwa ambacho kimebaki kwenye kanda yetu ya SADC ambacho bado kiko pamoja. Vyama vingi vya ukombozi vimesambaratika, vilivyo vingi. CCM imebaki kuwa moja. Sasa of course kila chama kina nafasi ya kuongoza nchi hii. Umeelewa Makubi? Nadhani wajipange, wawashawishi wananchi, waseme ni nini ambacho Mheshimiwa Magufuli hajafanya na chama chake, wao watakuja na nini ili wananchi waamini. Nadhani ndio siasa safi hiyo, na sio siasa za kutoana macho, kutoana ngeo, hazifai. Nadhani chama chochote kina nafasi, hata UDP pia wana nafasi, sio Chadema peke yake. Sina hakika kwa nini umetaja Chadema tu, inawezekana labda ni siri yako wewe mwenyewe na familia yako, lakini nadhani kila chama kina nafasi ya kushinda. Kila chama kina nafasi ya kushinda, kila chama. Na mimi nawaombea vyama vyote, CCM, Chadema, CUF, UDP, vyama vyote mimi nawaombea waweze kushinda vyote. Kuna mwingine bwana? Mimi nilikuwa napita tu hapa Mwanza nawasalimia, ninaelekea zangu Rorya kukutana na wazee wa kujifukiza, wazee wa nyungu.